Bwana, ni wakati mwingine tena mwanafamilia wa Bongo TZ tunakutana hapa na kuyazungumza mambo mbalimbali ya kimichezo, kwa sababu ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ndio hivyo inazidi kupamba moto, huku ikiwa mnyama Simba akiwa ameshacheza michezo minne na kupata matokeo mazuri katika michezo yote. Niko hapa kwa ajili tu ya kuletea taarifa inayomuhusu mchezaji wa klabu ya Simba, beki kisiki, mzee wa kujitutumua. Hapa namzungumzia Nickson Kibabage. Tunajua ubora wake kutoka tu alivyotambulishwa na klabu ya Simba, amekuwa muhimili bora, kitu kilichopelekea mpaka watani zake wa jadi kupitia msemaji wao kusema kwamba mchezaji huyo alivyokuwa kwao akucheza kama ambavyo anacheza Simba, na mwisho siku wakampa jina la mzee wa kujitutumua. Sasa kabla hatujaendelea na stori hii, ni kuombe subscribe, share, like, alafu uandike comment juu ya hiki ambacho tunakwenda kukizungumza siku ya leo. Kama unafuatilia mechi nyingi za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kuna mchezo ambao mchezaji Kibabage aliweza kuanguka uwanjani, kitu kilichopelekea yeye kushindwa kuendelea na mchezo huo na akatolewa na nafasi yake ikachukuliwa na Anthony Mligo. Taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba klabu ya Simba bado kumekuwa na huo ukosefu wa wachezaji baadhi, kwa sababu mpaka hivi sasa kadi nyekundu zimetawala, na ukiangalia kadi nyekundu hizo zinazingira eneo la backline. Ukimwangalia Duchu ni beki, ukimwangalia Anthony Ligo ni beki, lakini hata Jabali pia huwa anasaidia kushuka chini na timu kuja kuweza kusaidia mashambulizi, lakini hao wote wameweza kupata kadi nyekundu. Lakini hapo ndio ambapo ulivyokuja kuona kwamba japokuwa Anthony Ligo alipata kadi nyekundu, watu wengi walikuwa wanategemea kwamba labda Kibabage anaweza kuja kuziba lile pengo ambalo Mligo alikuwa naye. Kwa hiyo imekuwa tofauti, na ninavyozungumza na wewe wakati huu, nataka nikupatie taarifa inayomuhusu mchezaji huyo Kibabage kwamba atakuwa nje ya dimba kwa muda wa wiki 3 mpaka 4, yani kama mwezi mmoja hivi hatakuwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni taarifa mbaya kwa sababu ukiangalia timu namna ambavyo ina struggle kupata matokeo, ukiangalia mtani wako wa jadi ambaye ni Young Africa anakuwa muda wote yupo kwenye tempo ya juu, wachezaji wake wanacheza vizuri. Wewe unapokuwa kwenye ligi unamkosa beki namba 3 ambaye ni tegemezi kama Nickson Kibabage, alafu beki mwingine ambaye ulitegemea atakuja ukava hiyo nafasi kama Anthony Ligo anapata tena kadi nyekundu. Can you imagine hiki ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba? Labda ulitegemea kwenye nafasi ya beki namba 2 tuwekee, unamtegemea Duchu, Duchu naye anapata kadi nyekundu, alafu Baba Esther naye yupo katika eneo la majeraha pia. Can you imagine Simba watuendelee? Kwa hiyo all in all, wewe kwa wewe mwana Simba ambaye ulikuwa hujui taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji Nickson Kibabage, kwa hiyo yeye atakuwa nje kwa muda wa wiki 3 mpaka 4. Kwa upande wa pili, mashabiki wa Young Africa wengi hata ukisoma kwenye comment za waandishi mbalimbali ambao waliweza kuandika habari hii kumhusu Kibabage kukaa nje kwa muda wa wiki 3 mpaka 4, wamekuwa ni wa tofauti kidogo. Mashabiki wa Yanga wengi wanafurahia wakiamini kwamba mzee wa kujitumua ni Pengo Pangao, lakini waamini kwamba hata Pacome alipokuja kuumia, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanawapatia pole juu ya kile ambacho kinachotegemea. Na huu ndio tofauti mkubwa baina ya mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga Afrika. Mashabiki wa Simba, kikitokea jambo kwa upande wa Yanga ni rahisi sana wao, yani watatoa pole, watafanya vitu vingine especially kwa upande wa wachezaji. Lakini kwa Simba mchezaji wowote akipata majeruhi, mashabiki wa Yanga Afrika wanakuwa ni wagumu sana kutoa pole. Hata ukiangalia katika msimu ambao ulipita, mchezaji kama Clatous Chota Chama alivyokapata majeruhi, ukiangalia Mchome ni shabiki wa Simba kivuri, lakini angalia kina Godi Yanga, angalia na mashabiki wengine kama akina Kaivo, hao wote waliweza kushangilia kuumia kwa Clatous Chota Chama. Lakini kwa Simba alivyokuja kuumia Pacome, wao waliweza kumpatia pole, lakini imekuja kujirudia tena kwa mchezaji Nickson Kibabage. Mashabiki wengi wa Yanga wanafurahia Kibabage kuumia, lakini yule ni Mtanzania mwenzetu, inabidi kupeana tafu wa Tanzania kwa Watanzania kutokana na hilo. Kwa hiyo all in all, habari iwafikie mashabiki wa Yanga kwamba sio dili, yani mchezaji anapokuja kuumia nyinyi mnamtolea maneno machafu.
Sio ishu, kwa sababu haya ni maisha na kuna maisha badala ya mpira. Kwa hiyo leo hii Mtanzania mwenzako unapokuja kumzungumzia kwa ubaya, inakuja picha gani kichwani mwako? Kwa hiyo all in all, nikupeni hiyo taarifa kwamba mchezaji huyo wa klabu ya Simba ameweza kupata majeraha na atakuwa nje ya dimba. Hii ni Bongo TZ, ni kushauri tu kwamba kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Bongo TZ, usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike pamoja na comment. Alafu nikuachie tu homework. Unafikiri nini kifanyike ndani ya kikosi cha Simba ili kuweza kuzuia hizi kadi nyekundu ambazo zinaendelea? Na kwa sababu kadi nyekundu zinaweza kuja kuigharimu timu, kwa sababu wachezaji wengine ni majeraha, wakipata majeraha wanategemea wale wachezaji wengine waje kuweza kuziba mapengo yale. Imagine mpaka sasa hivi ni wachezaji tano wote wanaamini hawatakuwepo, sio tano ni sita, kwa sababu hata Kasari naye ni majeraha, japokuwa kuna michezo ambayo watu wanatarajia atakuja kucheza, lakini ni majeraha naye pia, japokuwa unajua wanasema kwamba mtu akishaumia muda wowote linaweza kutokea jambo. Una mchezaji kama Shomari Kapombe benchi, una mchezaji kama Nickson Kibabage benchi, una mchezaji kama Anthony Mligo ambaye ana kadi nyekundu, una mchezaji kama Jabal naye ana kadi nyekundu, una mchezaji kama Duchu Kameta kadi nyekundu. Wachezaji tano hao wote wanakosekana ndani ya kikosi cha Simba. All in all, habari kufikie ndio hiyo kuhusiana na huyu bwana mdogo Kibabage. Tusubiri muda sahihi utakavyokuja kufika, tutamuona uwanjani. Bye bye.